Mchezo wetu wa kwanza nyumbani nacheza na shosti yake jirani. Wenyewe wanamuona anajua, wenyewe wanamuona fundi. Sasa shosti yake jirani tuna kazi naye.
Ajiandae. Hey!
Huu ujumbe wa tano najua ameushuhudia kupitia kwenye mitandao. Sisi wanayanga tuna jukumu kubwa la kumfanya ashuhudie uwanjani Disemba 2. Tunakwenda kwenye mchezo mgumu, lakini kwenye umoja ambao tuko nao hakuna mchezo mgumu kwa Yanga. Tunataka tumtumie shosti yake jirani kuwa mfano Kwamba sisi kwenye michuano ya kimataifa msimu huu lipo tunalolitafuta.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo nimekuja kuwaomba kwa niaba ya uongozi wa Yanga Africa, litakuwa jambo la aibu kwetu kama wanayanga wote wa Dar es Salaam, wa Tanga, Mwanza, Dodoma na kokote pale Tanzania, Disemba 2 mechi ikachezwa alafu uwanja ukawa mweupe. Itakuwa jambo la aibu sana kwetu.
Kabisa.
Jambo la kwanza la kumuonyesha Mwarabu kwamba sisi tuko vizuri ni lazima tuujaze ule uwanja, na hii ni kazi yetu mashabiki.
Kabisa.
Wenzetu walijitahidi wakatangaza sold out ya mchongo, waliuza tiketi kwa watu na majini,
Kutoka bure.
Lakini sisi tukanunue ticket na zitaanza kuuzwa mapema zaidi wiki hii inayoanza. Tununue ticket tumalize mapema tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Ule uwanja ukijaa vizuri, magepe akiwa hayaonekani, ndiyo Pacome huwa anavurugwa zaidi,
Nafunga mpaka asubuhi,
ndiyo Maxi huwa anazidi kuchanganyikiwa.
Nafunga mpaka asubuhi.
Kwa hiyo wanayanga, jukumu la kwanza ambalo uongozi umenituma niwakumbushe leo, tuhakikishe Disemba 2 uwanja unakwenda kujaa. Huyu Mwarabu ambaye Afrika nzima inamsifia, tuna kazi naye Jumapili.
Amina.
Sisi hatuchezi mchezo wa kufungana fungana. Sisi Yanga mchezo wetu ni mmoja tu, kufunga watu. Hatuna mchezo wa kufungana fungana, mara sare mara nini. Sisi mchezo wetu ni mmoja tu, kufunga watu. Na Disemba 2 inshallah tutakwenda kulithibitisha hilo, Afrika nzima ikiwa inashuhudia. Jambo la pili ambalo uongozi umenituma niwaambie wanachama, leo tumekusanyika hapa, kila mmoja mkono uko juu na viganja vitano vinaonekana, kila mmoja wetu. Hebu tuweke viganja juu kwanza, tuweke viganja vya mkono juu. Sasa hii furaha ambayo tuko nayo, wewe ambaye uko hapa, wewe ambaye uko nyumbani, wewe ambaye uko mkoani, jua una jukumu kubwa la kuhakikisha furaha hii inaendelea. Na jukumu hilo ni kuusaidia uongozi wako, kuusaidia klabu yako kwa kujisajili kuwa mwanachama. Klabu inapokuwa vizuri kiuchumi, mzunguko wa pili 10 zitafika.
Tunajisajili mpaka usiku.
Kwa sababu saa hizi ukisoma kwenye mitandao, ukisoma kwenye vijiwe vya soka, wanayanga mnapiga kelele tuongeze watu, si ndio?
Ndio.
Wanayanga mnaendelea kusisitiza kwa injinia tuongeze watu. Maana yake mnataka 10 za mzunguko wa pili.
Sawa.
Sasa hawa watu hawaji kwa maneno, wanakuja kwa vitendo.
ndio
Kwa sisi wanachama wa Yanga, sisi mashabiki ndio tuna jukumu la kuhakikisha tunaipeleka timu yetu mbali. Kwa hiyo nawaomba kuanzia leo hii kila mmoja aende akajisajili kuwa mwanachama. Ukiwa unasherehekea hizi tano na wewe mwanachama, ona aibu na nafsi yako. Ona aibu na nafsi yako kwamba umeiacha timu yenyewe inapambana. Fanya jukumu lako Yanga, alafu tudai ubingwa wa Afrika. Tufikie wanachama hata 200,000, alafu tutawaonyesha kazi. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana wote ambao mmefika hapa asubuhi ya leo. Maneno yalianza kuwa mengi kwamba hii mvua Yanga wataenda kweli, lakini mmewajibu kwa vitendo. Mmekuja wengi kweli kweli, jipigieni makofi wana Yanga.
Leo mmeonyesha kwa vitendo haweza kuyazuia mapenzi yenu ya Yanga, hakuna.
Haiwezi kutokea.
Na sisi kama viongozi wenu tunawaahidi huyu mtani tutamfunga kwenye nyakati zote, iwe ni kwenye masika, iwe ni kwenye kiangazi, atazinywa za kutosha.
Mpaka usiku, mpaka usiku, mpaka usiku, Mpaka usiku.
Hizi tano wameona kuponea kwao ni kumfukuza Mr. Objective. Ndio kitu cha maana walichoona wamefanya, kumuondoa Mr. Objective. Kitu cha pili cha maana walichofanya ni kukimbilia TAKUKURU. Sasa tunawaambia mzunguko wa pili
Kabulele.
Watakachowafanya mzunguko wa pili sio TAKUKURU, watakimbilia kwa mama wakalie.
Mpaka usiku.
Kama wanaendelea kutuchukulia poa, wanaendelea kuamini timu yao ni kama kambale haichezi mpaka mvua, tutawanywa za kutosha. Tumewanywa supu eh?
Ndio.
Kwa hiyo niwaombe wanayanga msiondoke, supu bado ipo, endelee kunywa supu. Tutacheza hapa alafu baadaye tutaagana kwenda majumbani. Sana.
Mpaka usiku.